Tayari? Bilele tayari? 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 Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, wazazi wilaya na mlezi wetu, mimi niliosimama hapa naitwa Alhaj Taufik Sharif, diwani wa kata ya Bilele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri kwa haraka haraka wagombea wenye viti serikali za mitaa ambao ndio shughuli yao leo ya uzinduzi wao wa kampeni wamedadavua kwa haraka haraka ni mambo gani yamefanyika katika kata yetu ya Bilele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuambia wananchi kama watakumbuka miaka 10 kabla sijawa diwani tulikuwa hatupati taarifa za ni matukio gani na miradi gani imefanyika katika kata yetu. Lakini nipende kushukuru kwa hivi sasa hata wenye viti wa serikali za mitaa sasa wana uwezo wa kuzungumza katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika utawala wao wa miaka 5, ni miradi gani imefanyika katika mitaa yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea walioko hapa bahati nzuri ndio wenye viti waliostaafu 20 kuanzia 2019 24. Mimi ninayeongea nimefanya nao kazi, na kama walivyozungumza viongozi wenzangu kwamba wananchi wa kata ya Bilele wameridhika na maendeleo yanayoletwa na wenyeviti hawa kwa kushirikiana na mimi diwani wa kata, bila kusahau baraza la madiwani na mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, lakini kwa mapenzi makubwa ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, nidabue dabue angalau dakika 3 zilizobaki hizi. Kama mnavyofahamu, kata yetu ya Bilele hii ndiyo kata ambayo ni sura ya mji. Wakati nagombea katika viwanja hivi nilisema kwamba nitakwenda katika halmashauri ya mji na kuieleza serikali haiwezekani kata ya Bilele tukapata mapato makubwa wakati kata na wafanyabiashara maduka yao yako gizani. Leo nifurahi kuambia kwamba kata yetu ya Bilele ndiyo kata ambayo ina taa nyingi zilizowekwa za barabarani kuliko kata yoyote katika manispaa hii. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwa haraka haraka. Mwenyekiti wa Uhuru amegusia hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa inapatikana katika kata ya Bilele, lakini katika kata hiyo ya Bilele iko katika mtaa wa Uhuru. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hospitali hiyo kwa muda wa miaka 3.5 mpaka 4 tumepokea bilioni 4 milioni 956. Lakini kwa haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze faida kubwa zilizofanyika katika hospitali yetu ya mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kujengewa jengo la EMD lenye thamani ya milioni 680. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kununua vifaa vya jengo la EMD kwa milioni 691 kutoka serikali kuu. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kujengewa katika hospitali yetu ya mkoa jengo la wagonjwa mahututi ambao maarufu ICU, ambayo haikuwepo katika mkoa huu na katika manispaa hii. ICU watu walikuwa wanaipata Bugando na Muhimbili. Leo tuna jengo la ICU kwa wagonjwa wetu mahututi wanaosaidiwa kupumua katika hospitali yetu ya mkoa lililogharimu shilingi milioni 770. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hospitali hiyo ya Zamzam tumenunua vitanda vipya kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vitanda vipya kila wodi vilivyogharimu milioni 31 na laki 8. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hospitali yetu ya mkoa tunalo jengo la CT scan pamoja na mashine zake. Sasa hivi tunayo mashine ya CT scan na jengo lake liko katika hospitali ya mkoa lililogharimu thamani ya bilioni 2 milioni 41 laki 2 na elfu 80. Nani kama Mama Samia? Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti ni matokeo ya kuchagua viongozi ambao tunaelewana. Kwa hiyo tumekuja hapa ndugu zangu kuwaomba kura. Mtuchague sisi viongozi wa CCM hususan sasa hivi. Hebu nisaidieni katika ODC yangu niendelee kuwapata viongozi hawa ambao wamesimama hapa mbele yenu. Katika mtaa wa Mkigusha nileteeni ndugu yangu Abdul Hakim Byakutaga. Katika mtaa wa Jamhuri nileteeni dada yangu Sofia Msafiri. Katika mtaa wa Uhuru nileteeni mdogo wangu Dawson Mkulasi. Katika mtaa wetu
Cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kuja kuwaelezeni wananchi wenzetu ni kwa namna gani tunaomba mkichague Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwatumikia kwa mwaka huu wa 2024 tukichagua viongozi kwenye nafasi za serikali za mitaa. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, nimekuja hapa kuwashukuruni sana. Juzi Jumatano tulikuwa tuna mkutano mkubwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Kashai wa kuzindua kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa kimkoa, na tukapewa heshima kwamba mgeni rasmi kaka yetu Ali Salum Hapi, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, aje kufungua kampeni hizo katika manispaa ya Bukoba, na tukapewa eneo la kufanyia mkutano Kashai shule ya msingi. Ninawashukuru sana wana CCM, nawashukuru sana wananchi kwa ujumla mliojitokeza kwa mamia na mamia na mamia siku hiyo mkiwa mna furaha na bashasha na kuonyesha umma wa wana Bukoba na umma wa Tanzania kwamba Bukoba mjini tuko hai na Chama cha Mapinduzi bado kimekalia dola na kinaweza kuendelea kukalia dola kwa sababu kina nguvu hiyo. Ninawashukuruni sana, mlikuja na mlituheshimisha sisi ambao tulikuwa kwenye nafasi za maandalizi ya mkutano huu. Cha tatu nilichokuja kufanya, nimekuja kuambieni ndugu zangu wana Bilele kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi kimependekeza wagombea wake kwenye nafasi za wenyeviti, lakini pia nafasi za wajumbe. Wagombea makini kabisa, wagombea safi kabisa, wagombea wenye uelewa na uwezo wa kufanya kazi zao. Na kwa sababu wamekuwa ni wazuri sana, wale wenzetu wakajikosesha nafasi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro, wakaamua kujishindisha kitaalamu ili tusije tukawapiga kwenye boksi wakapata aibu, wakavuruga vuruga utaratibu huku, kanuni na sheria zikaonyesha hawakili kuingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo wagombea wetu sisi wataenda kugombea wapigiwe kura ya ndio au hapana. Tukianza kuchanganya lugha, madhara yake itakuwa ni kwamba tutashindwa kuelewana. Unakuwa na mwenyekiti wa mtaa, unakuwa na mjumbe kwenye serikali ya mtaa, wakati sisi Chama cha Mapinduzi tunataka kujenga daraja, yeye anataka anunue wali na samaki ili yale. Hatuwezi kufanya maendeleo namna hiyo. Chakula ni muhimu, lakini kina muda wake. Wakati tunataka kuongeza chumba cha x-ray upana na vifaa tiba kwenye kituo cha Zamzam, bone nembenda kulebye ndio kile kikuru kushembura. Hatutaweza kufanya kazi na watu wa namna hiyo. Tufanye kazi. Ninachowaomba ndugu zangu wana Bilele, wajumbe chagua wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti weka kura ya ndio kwa wale wa Chama cha Mapinduzi, ili mwaka kesho itakapofika, inshallah Mwenyezi Mungu akajalia kaka yangu Taufiki akaja kugombea udiwani, muwe mmeshaandaa mazingira mazuri, tutakapokuwa tumempa diwani miaka mingine mitano apate watu wa kufanya nao kazi. Kaka yangu diwani oye! Kaka yangu Taufiki oye! Lakini na muda utakapofika inshallah na mimi Mwenyezi Mungu mwakani akanipa hiyo nafasi nikaja kugombea tena, na najua mtanipa, si ndio mlivyosema? Si ndio tulivyokubaliana? Nilikuwa wale wanaosema bwana Byabato naye mwakani tuko na wewe, twende hapa, twende hapa, ebintu bikyali gekumbi takagire mmurogi CCM oye! Na mimi nikipata hiyo nafasi niwe na watu huku chini wa kufanya nao kazi ambao tunaelewana vizuri. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan tulishakubaliana ni mitano tena. Kwa tukiwa tuna rais wa Chama cha Mapinduzi, tuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi, tuna diwani wa Chama cha Mapinduzi, tuna wenye viti wa serikali za mitaa wa Chama cha Mapinduzi. Haya maendeleo makubwa mlioyaona kwenye hii miaka minne ni cha mtoto. Tuongezeeni nafasi, tuendelee kufanya kazi mliotutuma, na wote waliokuja hapa na waona uwezo wao na uzuri wao. Na mimi hilo ndio nilokuja kuomba kwa leo. Sasa la mwisho kabisa, nyie mlioko hapa leo, mimi naamini na nafahamu hizi ni kura za wenye viti wetu, hizi ni kura za wajumbe wetu, hizi ni kura za kuanzia. Ni kwa sababu gani? Sisi Chama cha Mapinduzi hatukupendekeza mtu, hatukuteua mtu, tumechagua. Hawa wagombea wetu tumewapigia kura kwenye maeneo yetu, tukasema sisi Chama cha Mapinduzi kwenye tawi hili hawa ndo wanaotufaa, wanazo kura za kutosha kibindoni, wameamka nazo. Sasa kilichobaki ni sisi tuliokaa hapa.
Tumeshawaelewa hawa. Ninawaomba twende tukawaambie na wengine ambao leo hawakupata nafasi ya kufika hapa kwamba wagombea wanaofaa kwenye nafasi za wenyeviti na wajumbe ni kutoka Chama cha Mapinduzi. Tuwachague waende wakafanye kazi ambayo tuliwatuma kwa kushirikiana na viongozi wengine.
Mkiwa wazima kabisa. Niombe kusema mambo mawili. Namshukuru Mungu, 2019 nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kampeni ya wilaya ya Bukoba mjini kuhakikisha wenyeviti wa serikali ya mitaa wanashinda wote. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, leo ninawaona wenyeviti wetu pamoja na wajumbe wetu wale wale. Inaonesha ni jinsi gani mliwafanyia vizuri wananchi wa kata ya Bilele mkarudishwa bila kupingwa. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu wananchi, tuwapigie kura za ndio tarehe 27 kwa sababu wamefanya mambo yanayoonekana kutoka kwa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama CCM Taifa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Tumeiona miradi mingi mnaisimamia ninyi kama wenyeviti pamoja na wajumbe. Kwa hiyo sina shaka kabisa kwamba tarehe 27 tunakwenda kupiga kura za ndio kwa wana CCM. Niwaombe, tumeanza zoezi la wenyeviti. Mnajua kwamba mwakani tunaingia katika uchaguzi mkuu. Hili ni daraja la kupandia. Ili mwakani twende kumpigia diwani wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lazima tupate wenyeviti wetu ambao wanakwenda kuwafanyia kazi wananchi. Tayari CCM tuna mtaji wa kutosha. Mheshimiwa diwani, umefanya kazi nzuri sana katika kata yetu ya Bilele. Sina shaka Mwenyezi Mungu akijalia mwakani kwa mapenzi ya wananchi unaweza ukapitishwa. Lakini pia tunakwenda kwa wabunge. Wabunge watakuja wa Chama cha Mapinduzi. Yawezekana hata nikawa mimi au yeyote, imradi Mwenyezi Mungu atakayemtaka ndiye atakayefanyaje jamani? CCM oye! Samia mitano tena. Samia, Samia, wenye viti wetu, wenye viti wetu, wajumbe wa serikali za mitaa, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu akawalinde. Tarehe 27 kura zote kwa Chama cha Mapinduzi, kwa wenyeviti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi nimesimama hapa kuwashukuru sana kwa sababu hamkuniangusha. Lile ambalo nimetumwa tumetekeleza kwa pamoja na tumefanikiwa kwa 100%. Lililobaki ni tarehe 27 kuwaomba wanabilele wote kujitokeza na kuwapigia kura ya ndio wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda sio rafiki sana, ninaomba nifanye zoezi moja tu la kuwaita wagombea wetu wa nafasi ya wenyeviti wa mitaa wafike hapa niwaombee kura.
Hivi sasa anaendelea kuitumikia tena. Na hapa nipo na wajumbe wangu. Jumla wajumbe tuliopo ni watano, lakini wako wajumbe watatu, wajumbe wawili wako na kazi maalum, wako kwenye mafunzo ambayo hawawezi kuja kuhudhuria mkutano huu. Nimesimama mbele yenu hapa kuomba kura tarehe 27 muweze kutuchagua kwa kura zote za ndio na isiwepo kura hata moja ya hapana, ili tuweze kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 5 mingine ijayo.
CCM. Kwa majina naitwa Sofia Sababu muda ni mfupi,